Mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akizuru shule ya upili ya Jamhuri amesema kuwa mpango huo umesaidia katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wanabaki shuleni, kinyume na hapo awali ambapo wengi walilazimika kuacha shule kwa kukosa karo na chakula.
Wanafunzi wamefurahia. Hii ni programu nzuri sana, na naomba Mungu anisaidie ndio hii program iweze kuwa hata mwaka kesho na hata tukiendelea na huko mbele. Is a good program, is a beautiful program. Watoto kulipa 2500, I can tell you it is a beautiful thing kwa sababu our children are going to be in school. Nataka kuambia wazazi wetu wote wa hapa kwetu Thika mjini, tafadhalini mrudishe watoto shule. Chakula iko kama ile mmeona siku ya leo, chakula mzuri, chakula well balanced. Ndio watoto wetu wakikula, wakikunywa chai ya saa 4, wakule chakula ya saa 7, hata wakati wa afternoon wataweza kusoma masomo ya afternoon. Before walikuwa na njaa sana, na mtoto akiwa na njaa hata ushinde ukimwambia formula hesabu hawezi kashikanisha ama hawezi kaelewa. Nime pesa nilikuwa napatiana ya bursaries, nikaona I equalize mtoto wote wa day school, awe Gatuanyaga, awe Thika Town, awe Karibaribi, awe Kiganjo, watoto watakuwa wanalipa school uniformly 2500.
Wazazi nao wamekumbatia hatua hii wakisema kuwa ni mchango muhimu, kwani tangu kuanzishwa kwa mpango huu mwezi jana watoto wao sasa hawaachi shule. Kennedy Ngugi, na ambaye ni mzazi wa mwanafunzi mmoja katika shule ya Jamhuri, amesema kwamba ukosefu wa karo ulisababisha wengi kutokamilisha masomo yao ya shule ya upili.
Siku ya leo nimefurahia sana kuwa ni mzazi wa shule na mheshimiwa wetu Alice Wambui Ng'ang'a ametusaidia zaidi juu ya bursary na chakula watoto ya saa 4. Kwa hivyo tunamshukuru tukiomba Mungu aendelee kumpa nguvu na kumpa yani hekima kuongea na president ndio tuongezeo vitu kwa shule yetu. Mwaka jana watoto wa shule walikuwa wakifukuzwa zaidi juu ya school fees, na wakati huu sasa watafukuzwa tena juu ya vile mheshimiwa amefanya.
Wakiongeza kuwa mpango huu utawasaidia sana, hasa wakati huu wengi wao wamekabwa koo kutokana na ughali wa maisha.
Mtaa wa Starehe hapa Jamhuri, nasomeshea mtoto wangu hapa. Niko na watoto wawili, mmoja ako class 6 na mwingine ako PP2. Sasa hii programu ya mheshimiwa inatusaidia sana, hasa kwanza hata wazazi wenye hawajiwezi, unapata mtoto aendi shule akiwa njaa. Sasa unapata sasa watoto wanaweza kusoma vizuri.
Immaculate Karimi, Undugu TV.